Unaweza inua na mimi mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Usimwangalie mtu anakuangalia. Huyo mtu ajui maisha yako, ajui unapitia nini, ajui una shida gani. Hapa hii roho imetengenezwa. Kuna roho ya talaka pia, sababu ikiwa mume akunywi na wewe unakunywa, inamaanisha kwamba ni kweli. Mnaelewa? Mume akunywi na wewe unakunywa, mnaelewana. Sababu kile ambacho kinakufanya unaingia kwa ulevi ni roho ya talaka ambayo inataka kutengenezwa ni Kristo leo, na Kristo akubadilishie maisha katika jina la Yesu Kristo. Yesu abadilishe maisha yako. Unaishi wapi? Hapa. Huwa unaenda kanisa? Wapi? Roho wapi? Na ukaombewa ukaokoka ama hujaokoka? Sasa unaenda tu kanisa kwa sababu watu wanaenda, ni desturi ulipata, ukarudi ukaanguka. Nataka nikuambie kenye nafanya maisha yako. Hii roho umetoa wapi? Sababu wewe hii roho ya ulevi imetoka wapi? Iliingia tu hapa Nairobi. Nyumbani ni wapi? Bigisi kwa wapi? Niko Kisumu. Wapi? Oh, Homa Bay. So baba na mama hawako, wewe ndio uko. Uko wangapi kwenu? Wana kazi ama wewe uelewe hiki kitu? Wacha kwanza nikuombee, Yesu akufungue. Usitamani watu wakutabirie mambo ya uongo kwako. Yesu aingize roho ndani yako. Ama unapenda mahali unaenda unaambiwa sijui leta nini, umefungwa na uzi mara sita, sijui leta nini hiyo uzi zikatike. Unataka kwenda huko? Si Yesu akupe maisha mazuri leo hii, abadilishe maisha yako leo. Alafu ninapokuombea, hii ni serious. Ukienda kutumia pombe unaweza pelekwa hospitali, na si hospitali hii ile mbaya, na sitaki uende huko. Ukienda huko unaweza poteza maisha, sababu huyu Yesu sio wa mzaa. Nanipata? Nikikuombea leo, ukienda kuitumia itakuletea madhara. Sasa Mungu akusaidie ninapokuombea, unapoenda Mungu akuondolee hiyo tamaa ya pombe, sababu itakuletea shida na unaweza pelekwa hospitalini, na ikifika huko utashindikana. Na sitaki waseme yule kapasta alikuua. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona watu hapa ni wengi na ananiona mimi na wewe. So kesho wasianze kufanya hapa sherehe yako, waseme yule pasta anatoa watu kafara. Sasa ukikubali huyu Kristo abadilishe maisha. Hata mimi nilikuwa kama wewe, mimi.
Nilikunywa pombe nikiwa mtoto kama huyu, kwa sababu kwetu ilikuwa inapikwa pombe kama huyu. Nikakuja nikajielewa nikiwa form 3. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikajielewa nikiwa form 3, nikiwa nimetoa kifua na nimebeba kisu kwa kiuno nikitembea kwamba mimi ni mwanaume. Lakini leo hii mimi si mwanaume, bali mimi yes.
Mtu kama mwenye ameokoka, but wanasema tu mamangu ananitembeza, mbona hujaniambia hizo zote?
Ndio mama yako anakutembeza.
Si unajua nini, nilikuwa nimeuliza mamangu akiwa hosi, lakini ananiambia tu, unaona nini, sitapata shida yoyote kwa maisha yangu. Mbona hizo hujaniambia? Juu kanisa yote ninaenda wananiambia ni kuna spirit ya mamangu, na hujaniambia.
Na kwa nini hujatolewa?
Siwezi tolewa juu unaona nini, wacha nikwambie, nikitolewa hiyo spirit ya mamangu nitakuwa nimebaki kama nimekufa. Ndio maana
Mchungaji wako alikwambia hiyo.
kanisa yote nimeenda ninaambiwa tu hivyo.
Sasa hawezi toa hiyo roho.
Walitaka kutoa hiyo roho, lakini mimi sitaki,
Sasa wewe sasa hii unataka ama hutaki? Au mimi nitatoa by force hata kama hutaki.
hata sitaki itolewe hiyo roho.
Unataka ifanye nini?
Hiyo spirit.
Kwa nini? Sasa nini ambacho unateseka?
Mimi ndio nilikwambia mkiniambia
Hatugombani, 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 tunaongea. Ndugu na dada tunaongea, si kweli? Hatubishani. Wale wachungaji wamekuambia kuna roho ya mama yako, na ambapo hawakutoa hiyo shida, bado unateseka, unaingia kwa ulevi, unafanya sarakasi huku huku. Yes.
wa mi hata saa hii unaona, mi naona hata nikikwambia saa hii ninaona mingi sana.
Unaona nini?
Inafaa wakinitolea hiyo shida ya mamangu spirit, nitakuwa nimeona Mungu.
Sasa si Mungu atoe hiyo roho, akupe roho mpya kwa jina la Yesu. Hutaki? Haya, sasa kuna haja ulikuja
Sitaki juu bado nakunywa pombe.
na unaenda kanisa ya roho. Asifiwe Yesu. Ikiwa mtu hataki hii roho, wewe ipokee pale katika jina la Yesu. Ikiwa mtu anataka hii roho ya ulevi ikae kwake, wewe uipokee roho mpya ya Yesu Kristo. Mama, uko sawa sasa. Haya, nini?
Ya mamangu.
Tusipoteze muda kwa kuongea mambo mengi ambayo haina faida. Tupunguze wakati, tukusaidie wewe.
Sasa hiyo roho ikuwe inatolewa milele.
Utabarikiwa haje na kuna roho ya giza ndani yako? Utabarikiwa aje?
Sasa wewe hukujua hiyo roho ilikuwa
Okay. Fanya hivi. Si kuna yule ambaye alikutabiria, yule aliyekutabiria, nenda kwake akuombee baraka. Nenda kwake akuombee baraka. Asante. Asante. Mungu akubariki. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu. Ikiwa mtu hataki hii kitu, tunabishana kwa neno la Mungu. Inua tu mikono yako juu na urudie maneno haya nyuma yangu. Yesu anaweza ingia kwako saa yeyote. Wengi walimkataa Kristo, wengi walimkataa Kristo, lakini waliomkubali Kristo ndio waliookolewa. Amini tu Yesu, amini tu Yesu. Ikiwa una matatizo ndani ya nyumba yako, una matatizo kikazi, una matatizo kiafya, una matatizo yoyote ile, Bwana akuondolee hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Rudia tu maneno haya, Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uandike kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka, nimeokoka na nimewekwa huru.
Bwana Yesu, kila roho ndani yangu, kila roho ndani yangu, umasikini, talaka, magonjwa, mauti, ajali, roho yote inayenitesa, roho ya uchawi, jini paka, jini subiani, jini mbwa, jini kunguni, jini mende, katika jina la Yesu, hiyo madhabahu zing'olewe.
Bwana Yesu, kila roho ndani yangu, kila roho ndani yangu, umaskini, talaka, magonjwa, mauti, ajali, roho yote inayonitesa, roho ya uchawi, jini paka, jini subiani, jini mbwa, jini jini jina la Yesu,
Ingia katika maombi, omba masaa haya katika jina la Yesu. Yesu aweke roho mpya ndani yako, in the name of Jesus. Kila vifungo vikatike, laana vikatike, hiyo madhabahu ziachilie maisha yako katika jina la Yesu. Kila madhabahu ivunjike, kila roho ivunjike, kila madhabahu za mizimu, hiyo roho ya uchawi, hiyo madhabahu zing'olewe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu za ulevi zing'olewe majira haya, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, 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 in the name of Jesus. Bwana Yesu,
Yesu,
watu wako wasafishwe.
safisha Bwana,
Yesu, watu wako wasafishwe
safisha Bwana,
kwenye kilabu, kwa manyumba, mahali popote wanaposikiliza sauti hii, hata kama wataki, Yesu ingia ndani yao in the name of Jesus. Yesu ingia ndani yao in the name of Jesus. Baba ingia ndani yao in the name of Jesus. Hata kama aamini, hata kama asikii, in the name of Jesus. Roho Bwana ingia ndani yako in the name of Jesus. Kila madhabahu zivunjike kwako na iachilie hiyo madhabahu ya talaka na roho ya umasikini na kutesha, hiyo madhabahu iachilie maisha yako in the name of Jesus. Out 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 in the name of Jesus. Yes. Bwana Yesu, watu wako wakombolewe na wapone, maisha yao wabadilishiwe. Yesu, siku ya leo wakumbuke tarehe ya leo, tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Baba, wakumbuke leo, kalenda za maisha yao ibadilishwe tena, majina yao yaandikwe upya, roho ya mafanikio na baraka iwe juu yao, na nena baraka juu yao, na nena ulinzi juu yao, kwa nyumba zao, ndoa zao zipone katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wapone in the name of Jesus. Walio wagonjwa wapone in the name of Jesus. Waliofungwa wafunguliwe in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu iwatakase na iwafunike. Bwana Yesu, watu wako wabarikiwe, wabarikiwe. Asante Bwana Yesu kwa watu wako ulionipa siku ya leo, wamesikiliza neno lako. Baba, watu wako wabarikiwe, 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 wabarikiwe. Yesu wabarikiwe, Baba wabarikiwe. Wanapoingia Yesu wabarikiwe, wanapotoka Yesu wabarikiwe, Baba wabarikiwe. Yeyote aliyeweka wakati wake hapa akasikiliza ujumbe huu, Yesu wabarikiwe. Neema yako iambatane pamoja nao, baraka zako ziwe juu yao. Baba wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Mara 12 wabarikiwe, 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 wabarikiwe katika jina la Yesu. Chakula chochote Yesu atakaitumia jioni ya leo kifanyike mwili na damu yako kwa ajili ya faida ya miili zao na nafsi zao na roho zao.
Bwana Yesu, geuza maisha yao, geuza majina yao, geuza chochote walicho nacho, wanapokishika kifanikiwe na kibarikiwe. In Jesus' name I believe and I pray. Amen. Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. In Jesus.